Tuachane habari hiyo sasa, tutazame kwa habari ya huko Kilimanjaro ambapo tunaambia baadhi ya wakulima wa zao la kahawa katika kijiji cha Nguni kata ya Masama wilaya ya Hai wameshindwa kuendelea na kilimo hicho kutokana na kupanda kwa gharama za uendeshaji ikilinganishwa na bei ya kuliuza, hivyo wameamua kujihusisha na kilimo cha mazao ya matunda, nafaka na mboga mboga.
Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wakulima Bwana Frank Kimaro na Bi Verenice Munuo wamesema zao hilo liko hatarini kutoweka kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, kupanda kwa bei za pembejeo pamoja na ukosefu wa soko la uhakika. Hivyo wameamua kulima mazao mbadala.
Miche ya kahawa kuipata ni ngumu na ni ghali. Pembejeo za kilimo ni ghali. Zamani watu walikuwa wanaletewa pembejeo, wanagawiwa, wanakatwa kwenye makato ya wakati wa mauzo, lakini sasa hivi mkulima anawiwa kununua pesa keshi.
Lakini sasa hivi kutokana na kipato cha kahawa, kilo unauza shilingi 2500 au 2300, haikimu zile bidhaa ambazo unaingiza shambani kama dawa nini.
Mmoja wa wakulima wa zao hilo Rabi Munuo amesema baadhi ya wakulima wameshindwa kumudu kilimo hicho kutokana na kuotesha miche ambayo haiendani na mabadiliko ya tabia nchi wala kukinzana na magonjwa, na kuishauri taasisi ya utafiti wa kahawa TACRI kuzalisha na kusambaza miche ya kutosha kwa wakulima wa zao hilo.
Na hii kahawa iliyokuja ya inayotoka la Mungu, kama tungepata hiyo miche ya la Mungu tukaotesha kweli, maana ile inavumilia sana baridi. Na mimi ningeshauri kama wataalamu na hao wakuu wetu wangekubali wakatuletea hiyo miche tukaotesha, na fedha ya kununua pia nayo hakuna, hasa wakati huu watu uchumi umekwenda mbali na watu wanabaki kulaumu hali ya nchi na nini, lakini si sababu, ni watu kutofanya kazi.
Mwaka 2014-15 tulikusanya kilo 8,901. 2015 na 16 tukakusanya kilo 6,081. 2016 na 17 ndio msimu huu sasa hivi tumeweza kukusanya kilo 7,548.
Nikiripoti kutoka wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.